Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Sultan Mitimingi TV, karibu tena kwa mara nyingine, tunakutana hapa kwenye interview kubwa. Kumekuwa na issue kubwa ambayo ina trend sasa hivi mtandaoni kuhusiana na wewe na BASATA. Yaani kama mtandao umeukamata nyinyi BASATA na wewe. Sasa issue inakuja kwamba kwa nini kwanza ulipata nguvu ya kukataa wito wa BASATA?
Kwanza kabla sijajibu swali lako, mimi siku zote huwa nafanya hizi harakati sio kiki. This is revolution. Na wakati mimi na posti kukemea hayo mambo ya ushoga na kila kitu yanayoendelea kwenye jamii, wao BASATA kupitia katibu wa Baraza la Sanaa Mwingereza, mzee wangu yule, akatoa tamko kwenye vyombo vya habari, waandishi wa habari wakajua. Kwa hiyo waandishi wengi wa habari walikuwa wameshajiandaa kwenda BASATA kujua nini kinacho. Sikufurahishwa la kwanza na hicho kitendo, kwa sababu hatufanyi hizi ni kiki, hizi ni serious revolution, mapinduzi kwenye jamii, to make sure our society iko clean, iko safi kama alivyotuachia baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere kwenye katiba. Na nawashukuru marais wetu waliopita, Mwinyi, Mzee Mkapa mpaka Mzee Kikwete, wameilinda katiba kama ilivyoachwa na baba wa taifa kupinga mambo ya ushoga, mapenzi ya jinsia moja. Wao ndio walitangaza hilo mpaka likajulikana, lakini walitakiwa tu hata kuniita. Kwa hiyo walinipigia simu, wakanitumia message, wakanitumia ile barua kwa WhatsApp, nikasoma kesi yangu imeandikwa, umepost video clip kwa kutumia maneno yasiyo na maadili kwenye jamii, kwa sababu nimetumia neno wafirwaji. Sawa, hili neno waji si neno la kumungunya mungunya, kwa sababu Baba Mtakatifu mwenyewe Mwenyezi Mungu hakumungunya kwenye hili. Ukiingia Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 9, maandiko yamesema walawiti na waji hawataulisi ufalme wa mbingu. Huyo ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Na hivyo ni vitabu vitakatifu. Hata viongozi wa dini, mashehe, wachungaji wanalikemea hilo live. Sasa mimi mwenyewe ni mtumishi wa Mungu. Sasa kwa nini wale wasichukuliwe hatua? Mama Rwagatare anaongea kanisani live, anakemea hilo. Mimi nikizungumza nataka nifungiwe mziki. Someshana vizuri. Kwa hiyo ndo sababu ya mimi kuona haina tija ya mimi kwenda kujadili kitu ambacho kiko kwenye maandiko na kimesemwa na Muumba mbingu na nchi. La tatu, kuna vitu vingi sana kwenye muziki vinavyoendelea ambavyo BASATA inatakiwa kuvitatua. Kwanza, kuna magomvi makubwa sana kwenye muziki. Ushaelewa? Kuna vita kubwa sana kwenye muziki, kuanzia media na wasanii. Sasa kama media na wasanii hazielewani, huo muziki utakuwa kweli? Unakuta kuna wasanii hawapigwi nyimbo zao, hazipigwi Clouds, wameungana EFM, East Africa TV, hazipigwi nyimbo za wasanii fulani. Kuna wasanii wako East Africa, nani wako Clouds, wanaambiwa ole wenu tumewatoa, ole wenu tuone Wasafi Festival. Sasa hapo muziki unakuwa. Mtu kama Country Boy tulikuwa naye Wasafi Festival, lakini kapigwa biti, hata Iringa kashindwa kuja kwa sababu kaambiwa sisi ndio tumekutoa. Watoto kibao tunaenda nao Wasafi Festival wanapigiwa simu za vitisho kwamba ole wenu tuwaone kule. BASATA kama baraza ambalo wasanii na sanaa iko chini yao kama walezi, wanachotakiwa kila siku nawaambia kwamba wanatakiwa waviite wamiliki wa vyombo vya habari pamoja na wasanii ambao wako tofauti na vyombo vya habari, nikiwepo mimi mwenyewe mmoja wapo, tukae chini tuunde amani. Shanaelewa vizuri? Udictatorship usiwepo kwenye sanaa. Alafu sanaa naamini ndio itasonga mbele. Huu muziki, hata juzi tu mdogo wangu Diamond kasema huu muziki tusidanganyane, haujafika kimataifa. Sababu uwezo ukasema muziki umefika kimataifa, kuna watu wawili tu kimataifa. Kongo muziki uko kimataifa, wako kizazi na kizazi. Nigeria zikitokea tuzo wako karibu 20. Ushanaelewa? Nigeria walichokifanya, alizungumza Rude Boy wa P Square alivyokuwa Kenya mbele ya waandishi wa habari na wasanii wa Kenya, akaambia sisi haya mambo yalikuwepo ya kubaniana kama unavyoona Kenya wasanii wanalalamika. Alisema tuliitana wasanii na vyombo vya habari na serikali, tukakaa chini tukasema sisi Nigeria ni moja. Sasa tunatakiwa tufanye muziki tushindane na mataifa mengine.
Na kweli ndio maana unaona wasanii wa Nigeria wanavyoshirikiana, wanavyosapotiana. Na ndio maana sasa hivi wameiteka Afrika nzima. Wameiteka Marekani, wanateka, wanapiga show kwenye viwanja vikubwa London, wanapiga show kwenye viwanja vikubwa Marekani, New York. Na mtu anajaza na show yake inakuwa sold out, kwamba tiketi zishaisha.
Okay. Sawa. Kwa hiyo issue ndio ilifanya asiende. Sasa baada ya kutoenda wakawa wametoa tamko kwamba Godfrey amefungiwa, namaanisha Dudubaya mwenyewe Konki Master, kwamba amefungiwa kufanya kazi ya sanaa, lakini pia wamesema isitokee kampuni wala mtu yoyote kufanya naye kazi ya sanaa. Sasa baada ya hiyo akatoa masaa 48. Kwenye hayo masaa 48 sasa hivi tumekata masaa ni masaa kama 20 yamepita. Ya, masaa 20. Kuna kitu gani ambacho kimeshaendelea labda kutoka kwao, wameleta feedback yoyote?
Leo wamenipigia simu wakisema barua yako ya kufungiwa iko hapa, uje uichukue. Sababu na mimi nilikuwa na mambo mengi, kesho nitahakikisha hiyo barua naipata. Kama nilivyozungumza kwamba ile barua nikishaipata nitakaa na washauri wangu pamoja na mwanasheria wangu. Baada ya hapo tutaamua kwamba kwenda mahakamani, kwa sababu kanuni na sheria zipo na mahakama tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii ipo. Kwa hiyo naamini kwenye hili haki itatendeka, lakini nasisitiza sitaomba msamaha Baraza la Sanaa kwa sababu hakuna kosa lolote ilofanya nini hilo lifanya. Ushanielewa? La pili ni kwamba ukiangalia swala kama hata la Mbalamwezi, yule wa The Mafik alivyotekwa, kauawa kinyama, kafa kama panya, katupa polini, utumbo uko nje, kaoza siku 4, maiti imeokotwa imepelekwa Bugando mpaka utumbo urudishwe ndani, ashonwe ndo azikwe. Je, ulisikia Baraza la Sanaa limetoa tamko lolote? Ulisikia Baraza la Sanaa limesikishwa hicho kitu? Ulisikia Baraza la Sanaa linashirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha ni watu gani wamefanya hilo? Sasa kama we ni mlezi wetu, wasanii wanauawa kama panya, alafu umekaa ofisini kazi yako ni kufungia. Kwa hiyo kuna vitu vya msingi vinahitaji suluhisho kwenye muziki. Na narudia kitu kingine nikwambie dogo. Hii vitu unavyoiona ya Harmonize na Diamond. Hivi Diamond sasa hivi anaweza kapiga show Mtwara?
Inaweza akapiga, lakini haitokuwa kama vile ambavyo watu walitegemea.
Harmonize anaweza kapiga show Kigoma?
That's no lie.
Kwa hiyo hivyo vitu lazima baraza lihusike katika kusuluhisha hivi vitu. Sisi umeshanielewa vizuri. Nakumbuka kuna show moja ya Alikiba ilifanyika nani show ya Clouds iliandaliwa na Tigo. Sio ilikuwa ni show tu fulani, lakini nafikiri Alikiba yeye akapitishiwa kwenye fence, akainuliwa na Mwanza akapita, hakupita mlangoni akiogopa atalogwa, kama unakumbuka. Diamond alipitia mlangoni, lakini kuna costa kama sita za watoto wa Kariakoo walikuwa wamekodiwa na wamelipwa hela, wakiingia ndani Diamond akimba wamzomee costa sita, alafu wameambiwa akipanda tu mnamrushia na makopo. Sasa sanaa inaelekea wapi? Na hilo nilimwambia hata mkuu wa jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni RPC pale Oysterbay, nikamwambia mzee, haya mambo msiangalie hivi, hii ni vita mla. Hawa watu wanavyoelekea hivi, unaweza ukakuta hata watu wanaanza kuuana, watu wanaanza kufanya, alafu wewe baraza umekaa tu. Lazima vitu visoviwe mapema hivi vitu.
Sawa. Alafu baada ya hiyo issue kuendelea, pia watu wakawa wanatupia komenti zao kusema kwamba Dudubaya sasa hivi amekuwa akitoa matamko mengi mengi, yani kwamba labda anaweza akaposti kitu hapo akakwambia follow kesho saa 4 kuna tamko. Ina maana kwamba amekuwa akikemea mambo mengi ambayo yapo kwenye jamii. Sasa watu wakawa na comment labda Dudubaya anaelekea kuwa mwanasiasa, labda kwenye hii 2020 tutegemee kumuona sehemu yoyote akigombea. Mimi sio maswali yangu Dudubaya, maswali hayo yanahitaji majibu kutoka kwako. Wewe unategemea kuingia kwenye siasa, so wewe unakuwa viongozi unawakosoa ambao wanakosea, labda kuna kitu fulani wakosoa?
Mimi ni revolution, mimi ni mwanaharakati na uwaga sina ndoto kabisa za kuwa mwanasiasa, kwa sababu mimi siasa kwanza siipendi from my heart. Umeona? Kwa hiyo hilo aliko kwenye mpango wangu, mimi nasimamia kwenye ukweli. Kama kiongozi anafanya vizuri, kama rais wetu JPM anafanya kazi vizuri, kaingia Ikulu, zikapigiwa kura za kishindo na Watanzania, na kura zao Watanzania wajuti, kwa sababu anatenda ambayo Watanzania waliyatarajia. Uongo kweli? Lakini unakuta kuna mbunge anaenda kuweka nyumba yake bondi milioni 200 kwa tajiri, anawaonga apiga kura, akiingia bungeni anakopa milioni 800 600.
Huyo lini ataleta maendeleo kwa wananchi wake? Kwa sababu yeye mwenyewe ni mdaiwa. Ataleta lini maendeleo? Kwa hiyo hivyo vitu lazima tuvizungumze. Alafu mimi kuzungumza ni kwa sababu Mwenyezi Mungu kanipa kauli, kanipa umaarufu. Umaarufu ni lazima nitetee taifa langu, umeshaelewa? Tofauti na raia wa kawaida. Raia wa kawaida hana opportunity ya kuwekewa maiki kama hivi, umeshaelewa? Kwa hiyo ni lazima nitumie nafasi yangu hii kukemea upuzi unaoendelea kwenye jamii, kukemea ushenzi unaoendelea kwenye jamii, tuwekane sawa. Umeshaelewa vizuri? Ya, ndio maana ya mwanaharakati.
Okay, endelea kudondesha comment yako lakini pia kusubscribe ili mradi tu uendelee kupata kile kitu ambacho ni kizuri kutoka kwetu. Dudubaya, kuna mtu anasema kwamba wewe ukaribu wako na Wasafi ndio umekufanya sasa hivi unakuwa hits. Hiyo ni kweli sio kweli?
Mimi mziki wangu ulifinywa toka mwaka 2005 baada ya kuzungumza ukweli wasanii walipwi, kwa sababu 2003 tulikuwa tunalipwa 500,000, lakini unakuta kama mziki wangu mimi sijui na kusimika mzizi unahitaji wacheza show wanne. Tena nilikuwa nacheza show ambao ni wa kike. Siku ya show wanahitaji kwenda saluni wote wanne. Wanahitaji kuvaa juu mpaka chini. Ushanielewa? Naweza nikasema kwa miaka hiyo ilikuwa nguo zao tu mpaka juu ilikuwa 50,000 kila moja. Wanne ni shilingi ngapi? 200,000. Ukija malipo yao kwa show kila moja 50,000, laki ngapi? 2. Kwenye 500,000 imebaki shilingi ngapi? 100,000. Bado wanakuja Jumatatu show labda ni Jumamosi kufanya mazoezi. Nauli kwenda na kurudi na kula. Hapo mwanamuziki nitavaa nini na akiba yangu itabaki kitu gani? Ukizungumza hilo unaonekana wewe ni jeuri. Kuna siku moja nyingine nikamwambia Clouds, kwa nini nyinyi si tunaenda kwenye show hamlipi hata transportation ya kuja kwenye show na vitu kama hivyo, hela ni hiyo hiyo. Ndio nikaonekana mimi jeuri na muziki wangu ukaanza kufungiwa. Na system waliokuwa wanaitumia walikuwa wana mamluki kila radio, hasa watangazaji na madiji wanaodili na Bongo Flava. Hata top 10, top 20 zote nchi nzima walikuwa wanazipanga wao. Na ndio maana kulikuwa na tabia nyimbo ikipigwa Clouds ndio inapigwa na radio zingine zote. Isipopigwa Clouds huko haipigwi. Kwa hiyo wamenifinya muziki wangu mpaka 2005 mpaka 2018. Ndio mimi Mungu akashusha nini? Konki tatu master. Nikapunch. Konki tatu mask master ime punch. Mimi sijuani na Wasafi. Sio umeelewa vizuri? Sijuani na Diamond, hatujakutana. Mtu wote wa WCB hatujakutana. Tumekuja kukutana baada ya kunipigia simu, wana tamasha la Wasafi Festival, wanaomba na mimi niwepo kama msanii. Kwa mimi nikiwa na Wasafi, mimi naenda kupiga show kama nilivyoenda Kigoma kama msanii, sina share yoyote Wasafi Media, siko WCB, mimi na kampuni yangu ya Mambas Entertainment. Shaelewa vizuri. Kwa hiyo si hit kwa sababu ya mgongo Wasafi, lakini nawashukuru Wasafi Media wanapiga muziki wangu. Lakini radio kama tatu, Clouds Media, East Africa TV na radio, EFM na TV hawapigi muziki wangu. Lakini nashukuru Wasafi wanapiga muziki wangu, na wale wengine Times FM na wale wanaonisupport bloggers, nyinyi mpo mnapiga muziki. We live your life man.
That's right. Lakini pia nikukumbushe kwamba baada ya mambo mengi kuwa yanatokea, kuna tabia sasa hivi ya wasanii kuwatakiana kwa maneno. Yaani kwa mfano Diamond ni mtu ambaye amekuwa akiatakiwa kwa maneno, labda kwa nyimbo. Sasa hivi hiyo issue mzizi wake mkubwa ni nini kwanza?
Yaani ndo kama nilivyokuambia mwanzoni, kuna media hawapigi nyimbo za Wasafi. Kwa mfano sababu ya East Africa TV na radio kuacha kupiga muziki wangu wakati IPP Media mimi ilikuwa ni home kabisa, ni kwa sababu nilimba nyimbo ya Konki na Rayvanny, na wao East Africa TV na radio hawapigage nyimbo za Wasafi way back. Kwa na mimi nimeunganishwa kwenye hilo. East Africa EFM hawapigage nyimbo za Wasafi, na mimi nimeunganishwa kwenye hilo. Watu ambao walikuwa wapigagi tu muziki wangu pekee yake ilikuwa ni Clouds. Ushanielewa vizuri? Lakini haya mambo yanayoendelea unakuta kuna watu wako timu Harmonize, wako timu Alikiba, wako timu Wasafi, wako timu Mambas. Kwa hiyo ninapoposti mimi kitu, watu wa Harmonize wanaanza kutukana. Kuna watangazaji na ma DJ unakuta wenyewe ni wako upande wa Harmonize, hawako upande wa WCB. Kwa hiyo wao kazi yao, kama kuna mtangazaji moja kila siku yeye hata Diamond apige show ajaze uwanja, anasema ilikuwa bure, na anatumia mic ya radio. Badala wewe media usupport kumencourage huyo msanii aendelee kutusua, wewe unakuwa na ushabiki mtangazaji. Sasa mtangazaji unakuwa na ushabiki, huo muziki utakuwa, kwa sababu wewe ukiwa mshabiki wa Alikiba sio na wewe ni mtangazaji, siku zote utapiga nyimbo za Alikiba. Kama wewe ni mshabiki wa Diamond, siku zote utapiga za Diamond, hautapiga.
Lakini mimi nawasifia Wasafi kila siku kwa sababu mtu kama Alikiba haelewani na Diamond, lakini nyimbo hazipigwi, si zinapigwa? Juzi Baraka za Prince kamtukana Diamond, si nyimbo zinapigwa? Shetta, Nay wa Mitego hawaelewani na Diamond, si nyimbo zinapigwa? Sasa kwa nini mtu kama huyu usimsifie, au sio bwana? Lakini tukana basi Clouds, tukana uone nyimbo zao kama zitapigwa. Kwa hiyo mimi nawashauri tu watangazaji, ma DJs waache music politics kwenye maisha ya sanaa, wasimame. Kama mimi ni mtangazaji, lazima ni push muziki wa Tanzania kwa msanii yoyote yule. Mimi ni DJ, lazima ni push muziki wa Mtanzania bila kujali itikadi. Ushaelewa?
Issue ambayo ina trend sasa hivi mtandaoni ni kuhusiana na issue ya Basata na wewe, lakini pia issue ya Diva na issue ambayo imetokea usiku wa kuamkia leo kuhusiana na Chibaba. Amekuwa ni mtu ambaye akimwattack Diamond kwa maneno kwamba show zake ni za bure, na jana issue ya kuimba remix nyimbo yake ya Yope kwenye CAF Awards imekuwa ni issue ambayo Chibaba ameichukulia negative. Wewe kwako unaichukuliaje?
Mimi naona sioni sababu ya kumwongelea Chibaba kwenye hili. Kwa hiyo mimi nachomshauri tu atoe ngoma arudi kwenye nafasi yake.
Sawa.
Ngoma urudi kwenye nafasi yako, kwa sababu Yope ni remix ambayo Diamond ikashirikishwa. Huwezi kujua mkataba wao. Unajua kuna watu wa Tanzania they are very stupid. Anaweza akakurupuka kuzungumzia jambo bila hata ushahidi. Kama mimi ambavyo wanasemaga sijui Konki Master analipwa na Wasafi, sijui ni na nini, sijui anatumwa kuzungumza hiki kutuma hivi. Tumetoka Kigoma, kila mtu yuko na mishe zake, tunakaga hata miezi minne hatujaonana. So umeshaelewa vizuri? Lakini wana claim kwamba mimi nawekwa town na Wasafi. Sasa kama huyu anaingilia swala la Diamond kuimba Yope, je, wewe ulikuwepo siku huyu nani Innoss'B kaja Tanzania, wamekaa na WCB, mimi hata sijui wamekaa, mimi sijui walichokizungumza, na katika mikataba yao hujui wameelewana nini, na hujui hata hiyo video ya remix nani kagaramika. Je, kama Diamond ndo aligaramika gharama zote za kushoot hiyo video, kwa nini asinufaike na hiyo nani hiyo remix? Si ndio manake? Sija ngoja nikwambie dogo. Mfano unasema kwamba Diamond kaimba Yope, Jaru alishakuja Leaders Club hapa kwenye Fiesta na mimi nilishiriki katika kuperform. Mbona aliimba nyimbo ya Hate Me Now ya Nasi Escobar? Kwa wenzetu mbele, hata chorus ya msanii kama unaifeel ile nyimbo ni ruksa kupiga. Sasa sijui Chibaba anajua remix za Sangala tuna samaki sielewi. Sio, umeshaelewa vizuri? Ni lazima tunapozungumza jambo uwe na ushahidi. Usio unakurupuka tu kuonekana umesikika. Hujui hao watu wawili wameelewana nini. Na mimi naamini hata ile video ya remix ya Yope video, Diamond ndio kagaramkia kila. Ni shingapi Ken kushoot ile video? Shingapi wacheza show mle ndani wamegharamikiwa na Diamond? Kwa nini asiwe na haki? Na hujui kama walielewana nini? Kwa nini huyo nini hizo nani huyo? Kwa nini hujaona yeye kalalamika? Na Diamond anaimba hiyo nyimbo mara kibao. Kwa hiyo Watanzania tujifunze kuzungumza kitu ambacho una uhakika nacho, sio tu unakaa unazungumza kitu una ushahidi.
Sawa, let's get back kwenye point yetu ambayo ilikuwepo kwamba Basata na Dudubaya. Kesho umesema utaenda kuchukua barua. Lini sasa unapanga kwenda labda sijui unafungua kesi mahakamani, sijajua mtafanyaje. Baada ya kuchukua barua, hatua gani nyingine ambayo utafanya, utachukua?
No, ngoja kwanza niipate hiyo barua. Shaipata baadaye sitamko tuliko kwenye Konki Tatu Master pale Instagram. Kwa hiyo mtajua kila kitu. We live your life. I am Konki, Konki, Konki Master.
Okay. Ukimpanchi mara moja na kupanchi mara ngapi? Mara tatu. Sawa bana. Unaweza kutufollow kwa Instagram as Sultan Mitimingi TV, lakini pia Facebook kote ni Sultan Mitimingi TV. Behind the camera yupo mwanangu wa nguvu sana sana sana, anaitwa Wadizim. Lakini pia shout ziende kwa mwanangu Gamba. Tangazo langu moja, kama unasumbuliwa na matatizo ya aina yoyote, unahitaji tiba asilia, Yaani sijui una mapepo, sijui una mikosi imekuandama nini, basi fanya kitu kimoja, mtafute Sultan Mitimingi, mtabibu wa tiba asilia. Oh mama yangu, mama yangu, mama yangu, dondosha comment chini. Mtafute Sultan Mitimingi, tabibu wa tiba asilia pamoja na dua, ambaye yeye anatibu kwa kutumia dua tu na mitishamba. Sasa kumpata unampataje? Instagram anatumika kama mtabibu Sultan Mitimingi, Facebook pia ni Mitimingi, lakini pia hapa hapa YouTube unaweza kuchukua namba yake ukampigia, na ukishampigia gari utapata, utavimba na utafanya kila kitu. Konki, endapo ikitokea BASATA wakagoma kukufungulia, ulisema unaweza ukahamisha ukaenda Kenya, Uganda au Rwanda au Burundi au nchi yoyote, sawa? Na kama wakikufungulia, kitu gani cha kwanza ambacho utatufanyia sisi wa Tanzania?
Ya ni project mpya ya video ya Power pamoja na project nyingine ambazo zitakuwa ni back to back. Baada ya hapo nitakuwa na tour ndefu sana ya Mambas Entertainment, ushanielewa, ambazo nitakuwa nitazunguka mikoa, na nilikuwa nimepanga hilo swala toka nimetoka Kigoma, na ndio maana ilikuwa nikitoka Kigoma nisingerudi huku, ningeunganisha kwenda Mwanza. Kwa hiyo 2020 2020 ni mwaka wa kazi. Kwa hiyo tukishakaa tukasolve hilo, basi ni kazi kwenda mbele.
Aha, na je, wasiposolve unaenda kufungulia mbele?
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi najulikana nchi nyingi sana za Afrika Mashariki na Kati. Na ukienda kama Kenya kuanzia mjini mpaka vijijini, ukienda Komoro, ukienda Sudani, ukienda Malawi, ukienda Zambia, ukienda Kenya, ukienda Uganda, ukienda Rwanda, ukienda Burundi, najulikana countrywide. Kwa hiyo hata nikienda nchi yoyote kati ya hizi siendi kwanza kama underground. Unavyoona hata nilipo sasa hivi niko Tanzania, lakini mziki wangu unavyopigwa Kenya huko juu kinoma. Na ndio maana hata kuwa na mpango wa hatua ya kwenda Kenya ambayo ilikuwa imeandaliwa na mzazi Willy Tuva wa Citizen Mseto, unashana. Kwa hiyo we live your life. Likishindikana hilo, East Africa ni moja, kwa naweza nikakaa kokote tu.
Okay bana, mimi nahisi sina swali kubwa sana la ziada ambalo unaweza kuuliza, lakini wewe unaweza kuuliza swali lako kwenye comment, kwa sababu tunasubiri tamko kwenye Tatu Konki, tuangalie baada ya kupata barua kitu gani kingine ambacho kinafuata. Sawa, unaweza kunifollow kwa Instagram as KPromise Mr 0307, lakini pia Facebook, Twitter kote natumika kama KPromise. Asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe channel yetu, asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kushare, asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kucomment. Tukutane tena siku nyingine tukiwa na mtu mwingine, lakini sasa hapa tuendelee kufuatilia huu mkasa utafikia wapi. Asante sana.